Mehe kwetu tumezoea kuimba zote. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele yako adhuhuri hii, twasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Tuko mbele yako na ili unene nasi. Chukua nafsi zetu, fikira zetu, na ili ukaweza kuongea nasi. Hata nami nimesimama hapa na ili kuleta habari yako njema, naomba ukanitumia kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuketi. Kama vile nilikuwa nimetaja jina langu wakati tulikuwa tunazungumza na watoto, jina ni James Chege Thiong'o, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi na huwa nasema si mgeni hapa Bahati, hata ingawa pengine wengi wenu huwa hatukutani kila wakati. Mimi ni mmoja wa hili kanisa tangu 1989 kuendelea mpaka hapa, lakini kwa miaka 12 plus, sasa mwaka wa 13 tumekuwa tukishiriki pale Shauri Moyo, ambapo kanisa lile letu the youngest beside the PCEA, ndipo huwa tunahudumu huko na wazee wengine wa kanisa pamoja na Wakristo wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu ama wetu, na kwa hivyo tuko hapa ili Mungu anene nasi siku ya leo. Tumesomewa our call to mwito wa kuabudu ambao umetoka katika barua ya Yohana ya 3 mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 2. Na kichwa chetu cha leo ni uzima wa mwili. Uzima wa mwili. Huu mwezi tunaongea juu ya uzima, na tumeongea uzima wa akili, tumeongea uzima wa emotional, hisia, na leo tutaongea uzima wa mwili, na keshoe Sunday ile ingine tutaongea juu ya uzima wa kiroho ama spiritual wellness. Na katika mwito wa kuabudu tukiangalia kuna maneno hapo nataka tushike mambo matatu hapo. Katika kufungua, Yohana anaandikia huyo mpendwa wake beloved Gaius, na anamwambia I pray that you may enjoy good health. Naomba ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwayo. Anamwambia bali na roho kufanikiwa, angependelea sana hata afya yake iwe vile vile ama hivyo hivyo. Hivi ni kusemaje? Yohana anasema ni kweli ako na uzima, rafiki yake ako na uzima wa kiroho, lakini angependelea sana awe na uzima wa mwili. Praise God. Na kwa hivyo Mungu anatuelekeza vipi? Anatuelekeza kuna afya ya mwili, uzima wa mwili umegawanywa mara tofauti. Na diposa huu mwezi umegawanywa mara 4. Unaweza gawanywa mara 8, 7, lakini katika kanisa letu dhimu ya huu mwezi umegawanywa mara 4. Wale wamefuatilia kutoka mwanzo, tukifunguliwa na Health Board na yule rafiki wetu alitoka Zambia, sijui Canada, na kuja mpaka mahali tumefika, tumeona uzima wa mwili ama uzima wellness ukigawanywa mara tofauti. Tumesikia mambo ya akili, tumesikia mambo ya hisia ama emotional, Na leo tutasikia the physical wellness. Mungu anasema vipi? Ni kweli tumekuwa tukizingatia mambo ya kiroho sana, lakini uzima wa mtu Mungu anauona 360 round yote, nje, ndani, akili, hisia na physical. Na kwa hivyo angetaka tuwe na uzima all round. Ndiposa Yohana anamwandikia rafiki yake, anamwambia napendelea na nakuombea uwe na good health na mambo yote yaende sawa, kama vile mambo ya kiroho najua iko sawa. Hata wa leo Mungu anakuambia anaona mambo yako ya kiroho ni sawa, umeokoka, unatoa matoleo yake, unaenda sabato kila Sunday, lakini anakuambia leo pande hiyo ingine hata nayo angalia, angetaka hata nayo iwe na uzima ama na afya bora. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa naangalia yale yanaweza pengine tusaidia, nikaona mambo matatu katika somo letu la kwanza. Mambo matatu, sio ile ya rais, hata nilisikia alifuga, tusiwe tukitumia. Hii ni ya Mungu. Mambo mangapi? Matatu amesema hapo, Proverbs 3 7 to 8. Ya kwanza anasema usiwe mwenye hekima machoni pako. Don't be wise in your own eyes. Mambo ya pili ama jambo la pili, fear the Lord, mche Bwana. Na jambo la tatu, jiepushe na maovu ama uovu. Shun evil. Mambo mangapi? Usiwe na hekima yako mwenyewe ama kiburi. Mche Bwana, jiepushe na maovu. Na anasema tukifanya hayo mambo matatu, hatutaenda jela, hatutaenda wapi kwingine? Mbinguni. Mbinguni tutaenda, lakini sio kwa njia hiyo, na hatutaenda huko kwingine, lakini tutakuwa na afya all round. Tutakuwa na afya katika kimwili, kihisia, kiakili na vile vile kiroho. Verse 8. Body complete health. Tukifanya hayo mambo matatu. Nataka tuangalie hayo mambo matatu kwa ufupi. Kuwa na wise in our own eyes. Kuwa na hiyo kujiona, kujihesabia haki, self righteousness. Mimi ni mzuri, mimi nimeokoka. Kujifikiria we ni mzuri kulishinda wengine. Kujiona we ni bora kwa mambo yote. Kuamini kwamba chochote ufanyacho ama utendasho ndicho sawa na sio hicho kingine. Hata hupatii wengine nafasi wa kushauri. That is being wise in your own eyes. Ni kujiona mwema machoni pako. Unajisikia umejitosheleza, unajiinua, unajiamini zaidi ya Mungu. Hiyo ni kushusha Mungu. Wakati umejiinua, naye Mungu umemshusha. Hiyo ni being wise in your own eyes. Jambo la pili, kumcha Bwana. Kumcha Bwana, neno la tuambia katika 1 Corinthians 6:19 hapo 20 kwamba miili yetu ni hekalu ya Mungu. Our bodies are the temple of the Lord. Nataka uone temple. Kwa kisasa pengine useme hii sanctuary. Mungu anasema wewe ndiye hekalu yake. Mwili wako ndio hekalu yake. Na Taka uangazie katika hekalu inatakikana kukaa namna gani, ama ni mahali pa kazi gani? Kama mwili wako ni hekalu, inatakikana kuwa imekaa namna gani? Na hivyo ndio hukaa. Hekalu ni mahali pa kumwabudu Mungu. Hekalu ni mahali pasafi ama takatifu. Hekalu ni mahali ambapo kuna madhabahu. Mwili wako ukiutazama unakaa kama hekalu ya Mungu. Yale mambo yanafanywa na mwili wako ni ya kuabudu Mungu. Yale ulifanya jana yalikuwa ya kuabudu Mungu. Yale umetenda leo ni ya kumwabudu Mungu. Mche Bwana. Hilo ni jambo la pili. Abudu Mungu. Fear the Lord. Fear the Lord ni kumwabudu Mungu kwa njia ambayo ni ya hekima kubwa kwake na kujitolea sana na ule unyenyekevu na bila uovu wowote. Na hiyo ndio jambo la pili ambalo litaleta uzima. Jambo la tatu ni hiyo shunning evil, kuepusha ama kujiepusha na uovu. Maovu ni nini? Ama uovu ni nini? Uovu ni mambo yote ambayo hayafurahishi Mungu. Jambo lolote, kitu chochote, matamshi yoyote, mafikira yoyote ambayo si ya kuabudu Mungu ama kumpendeza Mungu, huo ni uchafu. Na sababu leo tunaangazia juu ya mwili, uzima wa mwili, angazia yale mambo ambayo ni ya kimwili ambayo si mazuri, ni maovu. Na hayo ndiyo Mungu anasema siku ya leo tujiepushe nayo ili nasi tukapata uzima wa kimwili na hata wa kiroho. Na wakati nilikuwa naangalia hili jambo, nikaelekezwa kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Job. Vile Mungu alimtolea Job ushuhuda, akiambia shetani, umeangalia mtumishi wangu ambaye anaogopa Mungu, ambaye ana fear of the Lord, ambaye anajiepusha na uovu wote. So that is the kind of person ambao Mungu anataka uwe. Mtu ambaye anaweza linganishwa na mtumishi wake Job. Mtu amekamilika kwa mambo yote. Ati shetani alisuguka na akasema ni sababu umemzingira, ndiposa hatendi dhambi, ndiposa anakupenda, ndiposa siwezi pata jambo lolote ambalo naweza mshitaki nalo. Mungu akija karibu naye anaweza toa ushuhuda kwamba wewe ni mkamilifu hivyo. Ni sababu Job alikuwa ameshun evil, alikuwa amejiepusha na maovu, naye Mungu akamsimamisha kama ushuhuda. That is shunning evil. Uwe mtu kama huyo, na diposa naye Mungu anakupatia afya njema. Na pale mwisho, hata wakati Mungu aliondoa, alimpatia nafasi shetani amdhuru, hata wakati Job alikuwa amekuwa katika hali mbaya, pale mwisho inasema in all that he never committed any sin.
Wewe ukiondolea hiyo mambo yote na shetani aelekezwe kwako, unaweza simama kama Ayubu. Kwa hivyo nataka uone kujiondoa ama kujiepusha na maovu, ujilinganishe na Ayubu, utaona kioo ya kile Mungu anasema kitatupatia afya njema. Na sababu leo tunaongea juu ya physical wellness, uzima wa mwili. Uzima wa mwili ni nini? Ni hali bora ya maisha. Na leo tunaongea hali bora ya mwili. Healthy quality life. Quality health, body health. Na wakati nilikuwa na tengeneza hii sermon, Mungu akanielekeza kwa scholars, wale wanaandika, wale wanafanya utafiti wa mambo ya kimwili. Nikaona kweli kuna hayo mambo tumezungumzia hapo awali, the emotional, the mental, na hata haya tunazungumzia leo ya kimwili, the physical wellness. Na katika hayo mambo na mengine yametajwa hapo awali na wale wamezungumza hizo wiki mbili zimepita, jambo moja ambalo limesemekana lazima tuwe nalo ni body fitness, the exercising, mazoezi. Jambo la pili ni rest, kupumzika, kurelax. Jambo la tatu ni the healthy eating, kula afya ama chakula chenye afya ama bora. Jambo la nne ni kujiepusha na mambo ambayo yanaweza dhuru miili yetu, kama vile smoking, kuvuta sigara, unywaji wa pombe na drugs zile zinaharibu mwili. Tujikije ama tujiepushe na hayo. Jambo la tano ni eating good portions, kula chakula kiasi. Na jambo la saba ni tujiepushe na mambo ambayo yanaweza tuletea maumivu ama accidents. Na hilo la nutrition, chakula bora, tujue tumeambiwa tuangazie neno la Mungu kama kielekezo ama kielekezi. Na neno la Mungu katika Psalms 104 linasema chakula sisi sote wanyama na nani na kila mtu huendea Mungu na ili atupatie chakula. Kwa hivyo God is the source of food. Na katika pale mwanzo alitupatia njia ya chakula. Akatuambia katika Genesis 1:29, Mwanzo 1:29 kwamba ametupatia mimea iliyo na mbegu ndani iwe chakula yetu. Later on Mwanzo 8:9 akatupatia nyama. Endeni wanyama wote utembea, kila kitu utembea, mchukue mule kama chakula. Kwa hivyo Mungu ndiye mwenye chakula kile bora. Jambo la pili ni hilo, anasema tusijihusishe na mambo ya kudhuru miili yetu. Na katika Ephesians 5:18 anasema do not get drunk with wine, instead be filled with the Spirit. Usiwe mnywaji wa pombe, kunywa roho. Dawa ni roho. Praise God. Ambia mwenzako hapo, dawa ni roho. Spirit of the Lord.
Na tunajua inapatikana kwa njia gani? Njia ya wokovu. Lakini vile vile anatuelekeza kwa chakula bora ile tunaweza kula. Nikiangalia Proverbs 24:13 anatuambia tule asali ni nzuri. But at the same time anatuwarn tusile, tule kiasi. Proverbs 25:16, eat good portions. Kwa hivyo hata ile chakula ametupatia bado anatuambia we eat in good portions, kiasi. Katika Ezekiel ameongea juu ya chakula imechanganyika hapo, wheat, barley, beans, lettuce, millet, bla bla. Akawaambia waweke hapo wakule yote. Balanced diet ni mambo ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anatuelekeza ili tuwe na afya bora, our eating must be right. Kwa diet, kwa portions, na hata Mungu pale mwanzo pia akasimama siku ya saba akasema hakuna kazi leo nitafanya. I declare this a Sabbath. It is a resting day. What was God saying? Alikuwa anauda mapumziko ama hali ya kupumzika. Na kwa hivyo kupumzika sio sisi tuna decide, sio sisi tunajiambia. God ordained rest. Na kwa hivyo wakati upatii mwili wako hali ya kupumzika, ujue you are going against the doctrine of God of rest, ama the principle of rest which is ordained by God. Unajua tunasema sisi unajua ni kufanya kazi usiku na mchana 24/7. Yule afanye anaonekana kama ni mdhaifu, but God knew mili yetu ili function kama vile Yohana anaambia huyo mtumishi wake kwamba bali na roho hata nje uwe sawa. Mungu akaweka rest. Kwa hivyo give your body rest. Na hata katika Matthew Yesu akaambiwa bring your burdens unto me. Matthew 28:11 ama 11:28. Cast your burdens on him. Pelekea yeye mizigo ili you rest, you have rest, mapumziko. Kwa hivyo rest is from God. Na kuna vile wale watafiti nao wametuelekeza kama ni kurest, kuna kulala, sleeping, na masaa ya kulala, enough rest ama enough sleep. Kuna masaa ya kulala ambayo ni at night. Kuna hali ya kulala mahali ambapo ni pazuri. Kuna hata vitu vile unafanya kabla ulale, usichoke, usiwe mchovu, umefanya kazi mpaka saa ya kulala, ama usinywe vitu zingine ambazo zitadhuru your sleep. Na jambo la tatu ni hygiene. Jambo la tatu ni hygiene, kuwa katika hali ya usafi. Na katika Deuteronomy, naenda kwa haraka sababu masaa ilikuwa imesonga nikisimama. Katika Deuteronomy ningetaka kutaja jambo moja ili nielezee hali ya hygiene. 23:12 to 14. Musa akaambiwa watu waende hapo nje ya hema ama nje ya compound, watengeneze mahali watakuwa wakimwaga uchafu wao wa kimwili. Ile nini, ile show ya huko nyumbani tunaita du. Wakaambiwa watengeneze hapo nje, wamwage hapo. Kama ni leo pengine angesema mambo ya sio line na mambo kama hayo. Nataka tuone the basics of life. Show sio sisi tumeuda. Ni Mungu alisema tuwe na show Ya kuweka our waste huku. Na tukienda huku nje, hata mahali ulipitia, sijui kama uliona mahali kunapita hiyo kitu, zinapita humu humu tu, na ni Mungu ametuelekeza how to do it, sababu anataka tuwe na afya bora. Yesu akipeana mfano akasema, clean the cup from the inside, na usiangalie tu nje. Usafi. Why was he giving an example of usafi? Because God needs us to be clean. Musa akaambiwa, toa hawa watu nje, wasafishe, consecrate them, hata nguo zao waoge. Kienda Exodus 19. God wants us to have proper hygiene. Kwa hivyo kule tunarusha mavitu, mahali umetoka, pengine hata leo asubuhi ulitoa uchafu wako ukamwaga hapo kwa mtaro, ujue it is ungodly. It is ungodly. Hayo mambo tukome, sababu Mungu amesema tumuishe yeye Bwana kulingana na agano lake, na sio ya daktari ama health officer, ni neno la Mungu. The other thing is good environment. Katika Philippians anasema do nothing out of selfish ambition. Usifanye mambo kwa kujipenda we mwenyewe. Na pale mwanzo tukasema don't be wise in your own, usiwe mwerevu kwa njia zako. Na anaangazia nini? Kuna mambo Mungu ametupea sisi zote, the environment, lakini hatuitunzi kwa manufaa ya kila mmoja wetu, hata kwa manufaa yetu hatuitunzi. Katika Numbers 35:33 Mungu anasema do not pollute the land where you live. Msichafue nchi mlipo. Mbona wewe unachafua mahali ulipo? Hilo ni neno la Mungu, sio mimi. Na hiyo ndio anasema tukitenda hayo tutakuwa na afya bora. If we do his word, tutakuwa na afya bora. Jambo la mwisho lile ningetaka kutaja, kuna mambo mengine lakini hili nataka kutaja la mwisho ni kutumia vipawa zile Mungu ametupatia, the gifting, the talents. Kama leo tumeona kwaya wakitumia vipawa zao, tumeona praise and worship wakitumia vipawa zao. We kuna kile kipawa amekupatia, kuna ile skill amekupatia. Mungu anatuagiza hizo vipawa si za kujipendeza, si za kumtukuza tu hapa kanisani, hata huko nje ziwe ni za kuleta furaha kwetu. Yale mambo tunafanya hapa, hata huko nje yawe ni ya kuleta furaha, joy and happiness. Hizo talents si tu za kutumia hivyo, they should bring joy and happiness to you and even to others. They should enrich you and even enrich others. That is healthy living. Kutumia vipawa zetu kujiletea manufaa. The very last one, kama mwanasiasa, katika Second Chronicles 16:12-13 kuna a king there alikuwa mgonjwa, na neno lasema hivi, ugonjwa wake ulikuwa mkali, lakini hata katika ugonjwa wake hakumtafuta Bwana bali waganga. Kwa hivyo katika magonjwa yetu tumtafute Bwana, tutafute zile njia mzuri. Huyu king alienda kwa waganga na mwishowe alikufa.
Huku tunaenda kwa waganga, mambo ya kizidi. Si tunaenda kutoa buzi, mambo ya kizidi. Mungu anasema twende kwake ili atupatie uzima. Na tunapewa mfano wa yule mama alikuwa mgonjwa, na tunaambiwa alikuwa amevisit every physician. Nafikiri alikuwa ameenda hata kwa hawa waganga, na alikuwa ametumia pesa yake yote. Mark 5. Lakini mwishowe alipata uzima kwa Mungu. Kwa hivyo uzima, afya bora tutaipata kwa Mungu na sio kwa hayo mambo. Tutaenda kufa tukienda njia zingine. Kwa hivyo let us seek proper medical attention from the right place, from the right people. Na mambo ya kizidi, mahali somo letu la pili limetoka, yanasema the grace of God is sufficient. Tusiende huko. The grace of God is sufficient. Wema wa Mungu watutosha. Sababu kama Job angeenda huko na hali Mungu alikuwa pamoja naye, hata wewe hujui uko namna hiyo, umeomba, umeenda kwa madaktari, lakini hujapata uzima wa mwili. Mungu ana jambo gani na wewe? Ama ni jambo gani anataka lijulikane kupitia hayo mambo? It could be a preaching by itself. Inaweza kuwa ni sermon mzima. Hilo jambo unapitia, hilo unaona ni baya sana, hiyo unaona uko udhaifu kabisa, inaweza kuwa ni ushuhuda wa Mungu anatoa vile yeye anaweza fanya. Kama vile alitoa na Job, tunajua pale mwishowe Job alisema my Redeemer liveth, na tunajua aliponywa. Paulo anasema mimi sitaangalia hayo au nitatosheleka in this weakness, in this thorn, ili Mungu aonekane na nasi tuwe wa kugojea Mungu. Let us give God his peace. Let us give God his peace. Mahali ambapo hatuoni njia, tuashirie Mungu ajionyeshe yeye mwenyewe kwa wema wake. Inaweza kuwa sio afya ya kimwili, inaweza kuwa ni mambo mengine. Nikimalizia, turudi pale tulianza. Mambo ni matatu. Usiwe wise in your own eyes, fear the Lord, jiepushe na uovu, na ili upate uzima 360. So ask yourself, ni nini hicho unaingiza mwili wako? Ni nini hicho unatazama na mwili wako? Ni nini hicho umejiweka around yourself? Ni nini hicho unanusa? Ni nini hicho unafuruta? Ni nini hicho unameza ambacho hakimtukuzi Mungu? STI. Ni nini hicho unafanya na mwili wako ambacho kinaleta STI? Hiyo ni hali ya kumtukuza Mungu. We are fearfully and wonderfully made. Mwili wako umegeuza kuwa nini? May God help us kujiepusha na uovu na kutenda mema, kumtukuza Mungu kwa miili yetu, na ili tukawa na uzima wa mwili na hali uzima wa kiroho. May God bless you. Na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, tumezungumza mambo ambayo ulikuwa umetumana leo, ya kwamba umetuangalia ukaona kweli tumezingatia mambo ya kiroho.
Mambo ya kiakili, mambo ya kihisia, lakini unataka tuzingatie hata mambo ya kimwili kulingana na neno lako. Mungu Baba, mahali hatujafanya hivyo, kama ni kutokula vyema, kama ni kutopatia mili yetu mapumziko, kama ni kutokuwa na usafi, kama ni kutokuwa na hali ya environment ambayo inafaa, kama ni kutokutumia vipawa zetu vizuri, twaomba msamaha, twaomba utusafi, uturekebishe, na ili tukawa na uzima wa mwili kama vile umetuona tuko na uzima wa kiroho. Na tunaomba hayo tukiamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.